Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaamini leo ni Ijumaa yao ya ushindi? Wangapi wanaamini leo ni Ijumaa yao ya ushindi? Amen, amen. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Ijumaa nyingine ambayo Mungu ameenda kutupa. Katika kitu kimoja ambacho nina uhakika, hautatoka kama ulivyoingia. Nasema hautatoka kama ulivyoingia. Kile kitu ambacho Roho Mtakatifu atakifanya Ijumaa ya leo itaenda kuacha alama kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuanzia hapa mwanzo, naamini umeiweka imani yako sawa sawa na umejiandaa kwa ajili ya kumruhusu Mungu atende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutapata muda mzuri sana wa maombi. Mzuri sana wa maombi. Tutakapokuwa tunaomba, hakikisha unaomba kama mtu ambaye unatamani ili neno kama ni kwa mtu mmoja, huyo mtu mmoja awe ni wewe. Amen. Omba kama vile uko peke yako kabisa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaamini kabisa Roho Mtakatifu aliyesema na sisi ataenda kuwa mwaminifu. Amen. Sasa nitaenda kusoma mistari michache kwa ufupi, alafu tutapata nafasi ya kuingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipokuwa namuuliza Roho Mtakatifu kwamba Ijumaa ya leo anataka twende kwenye engo gani, akasema Ijumaa ya leo anataka kuachilia kibali kisichopingika. Anataka kuachilia unlimited favor. Mwambie jirani yako unlimited favor. Yes. Kuna vitu kwenye maisha yetu ambavyo tukivipitia tumekuwa tuna struggle kwa muda mrefu, lakini jibu linalohitajika ni sisi kupata tu kibali mbele za Bwana. Kuna vitu ambavyo tukiviangalia tunajiona hatuwezi kabisa. Tunajiona kwenye ukoo wetu hakuna mtu amewahi kupita. Hata wewe ukijiangalia mwenyewe unajiona kabisa kwa nguvu zako hauwezi. Kuna picha ambayo yamkini Mungu ameiweka ndani yako, lakini ukijiangalia unaona kabisa hauwezi. Unaona miaka inasonga, watu wengine wanakuja wanakupita huko pale pale. Lakini jibu tunahitaji ifike mahali Mungu atupe kibali. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kibali maana yake ni kukupa kitu ambacho haustahili. Kuna vitu ambavyo tunatakiwa twende mbele za Mungu na atupe katika namna ambayo kibinadamu hatustahili kabisa. Maana yake anatakiwa atupe kibali kwenye maeneo ambayo yamkini tungetumia elimu yetu tusingeweza kuvuka. Tungetumia pesa tulizonazo, tungetumia familia zetu, tungetumia experience zetu kwenye biashara. Kuna aina ya biashara hatuwezi kufanya, lakini kibali chake kikiwa juu yetu, maana yake kile kibali ndo kitasimama kwa niaba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tusome mistari michache na itatusaidia, itatuongoza kwenye maombi. Kile kitabu cha Esther, Esther mlango wa 4 mstari wa 11. Kitabu cha Esther mlango wa 14 mstari wa 11. Nitakapokuwa nakuelezea story utajiona namna ambavyo maisha yetu yanafanana na maisha ya Esther. Biblia inaeleza namna ambavyo Esther alikuwa ni malkia ambaye mfalme wa ile nchi alikuwa anaitwa Ahasuero. Kwa Esther alikuwa ni malkia, na malkia Esther alikuwa anaishi kwenye nyumba ya mfalme. Alikuwa anaishi kwenye kasri la mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutaenda kumtumia huyu Esther kama case study. Na Biblia inaeleza kwamba Esther alikuwa ni Myahudi, lakini ile nchi waliokuwa wanaishi mfalme wake hakuwa Myahudi. Sasa katika mojawapo ya watawala alikuwa anaitwa Hamani. Hamani akawachukia Wayahudi. Akasema, ninaenda kuwaua Wayahudi wote, nitaandika waraka na mfalme ataenda kugonga pete yake ya muhuri ili Wayahudi wote Wafe. Kumbuka Esther ni malkia na yeye ni Myahudi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama jinsi ambavyo kwenye lugha ya kikawaida ukiwa unajua kwamba ndugu yangu Esther Myahudi yuko kwenye kasri la kifalme, maana yake una uhakika Esther anao uwezo wa kukusaidia kwa namna yoyote, si ndio? Kama ndugu yako akiwa ikulu, una uhakika unaweza kumtumia, na sio tu yuko ikulu kama mtu mwingine wa kawaida, lakini yuko ikulu kama mke wa rais. Maana yake una uhakika una uwezo wa kupeleka ajenda yako kwake, na hiyo ajenda ikafika kwa rais kwa urahisi kabisa. Kwa hiyo hawa ndugu zake Esther wakasema hakuna shida, tutaenda kumwambia Malkia Esther kwamba Esther akamwambia mfalme tunaonewa na sisi Wayahudi tunakaribia kufa. Sasa Esther mlango wa 4 mstari wa 11, haya ndio majibu ya Esther, mtu ambaye yuko kwenye kasri la mfalme na watu wote wakimwangalia wanaulizana, ndugu yetu Esther yuko wapi? Wote wanasema ndugu yetu Esther yuko kwenye kasri la mfalme. Esther mlango wa 4 mstari wa 11. Maneno ya Esther anasema hivi: watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yoyote akiwa mwanaume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyooshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Halafu nikafikiri atamalizia hapo, akasema wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Nataka upate picha. Yule mtu ambaye wana wa Israeli walikuwa wanamtumainia sana, kwamba tuna mtu wetu yuko na mfalme, yuko kwenye kasri la mfalme, tukimwambia chochote, ikifika tu jioni, wakati wa chakula cha jioni, Esther atamgusia mfalme. Ikifika usiku wakati wanalala, Esther atamgusia mfalme. Alafu Esther anasema nisikilizeni, kuna sheria imepitishwa ya kwamba mtu yoyote akija mbele ya mfalme, huyo mtu atakufa, isipokuwa yule mtu ambaye amenyoshewa fimbo na mfalme. Yamkini Esther angeishia pale, Mordekai angesema hii sheria ni ya watu wengine, sisi sio ya kwako Esther, wewe ni malkia. Esther akasema hata mimi malkia nina siku 30 sijapata nafasi ya kwenda kwa mfalme. Nataka upate hiyo picha. Na tukiangalia kwenye maisha yetu, kuna watu tunafanana sana na Esther. Watu wakituangalia kwa nje, wakiangalia namna tunavyofanya ile biashara, namna tunavyoenda kazini, tunatoka tunakuja kanisani, namna ambavyo tumeokoka tunampenda Yesu, wakituangalia wanasema yamkini these people wana maisha mazuri sana. Kwa nini? Wako kwenye kasri la mfalme. Hawa watu wanaenda kila siku kwenye frame za biashara, lazima uchumi wao ni mzuri, ngoja hata niende nikamkope. Ushakutana na mtu kile kipindi ambacho hauna hela kabisa, anakuja mtu anasema naomba nikopeshe 100,000. Maana yake yeye akikuangalia kwa nje anaona uko kwenye kasri la mfalme, lakini kuna kitu kimoja hakijui, kuna siri moja haijui, ya kwamba kwa siku 30 haujaonana na mfalme. Japokuwa unacheka, unafurahi, lakini kwa siku 30 ile picha ya mfalme haujaiona. Kwa siku 30 ile picha ya kampuni yako ambayo unatamani kuiona haujaiona kwa siku 30. Watu wakikuangalia wanakuona unaenda ofisini, lakini kwa siku 30, inawezekana siku 30 kwako ni miezi miwili, mwingine ni miaka miwili. Kwa miaka miwili mnaniona naenda ofisini, lakini kwa miaka miwili sijapata promotion. Mnaniona naenda kwenye frame yangu, Lakini kwa siku 30 ambazo ni miaka yangu miwili mitatu sijaweza kuuza. Maana yake kuna picha ninayo ndani ya mfalme. Kuna picha ya eneo ambalo Mungu amekusemesha unatakiwa ufike. Lakini ukiangalia ukiwa mwenyewe unaona kuna siku 30, kuna miaka miwili haujafika. Esther anasema ninaifahamu picha ya mfalme, ninakumbuka sura yake, lakini miaka 30. Ninakumbuka picha ya ile biashara ambayo Mungu alinisemesha. Mungu alinipa vision ya biashara. Alinipa vision kwamba nitapata promotion, nitaenda nchi za nje, nitasafiri. Lakini kwa miaka mitatu ndio siku zangu 30. Hata mimi sijaona. Ninacheka, niko kwenye kasri, ninakuja kanisani, lakini kwa siku 30. Roho Mtakatifu amenituma nikuulize leo. Kuna kitu gani ambacho kwa muda mrefu umekuwa ukitamani kukiona na haujakiona? Kuna picha gani ambayo imekuwa ndani yako? Kuna watu wana picha ya biashara kubwa, wana picha ya makampuni, wana picha ya kumiliki mali, wana picha ya kujenga nyumba, ya kuingia kwenye ndoa, lakini kwa miaka mingi haujaiona. Mungu amenituma nikwambie hii ni ibada yako. Nasema hii ibada ni kwa ajili yako. Sijui siku zako 30 ni zipi, inawezekana mwingine ni miaka 6, lakini Mungu amesikia kilio chako. Biblia inasema Esther akawaambia, msinione tu hivi ninafurahi. Kuna kitu sina, nina picha ya mfalme, lakini kuna kitu sina. Na ni kwa siku 30, kwa miaka miwili sina. Sasa angalia ule mstari wa 16. Esther akawaambia, nina picha ya mfalme ndani yangu, lakini sijaiona kwa siku 30. Ila kuna kitu fulani nataka tusaidiane mimi na nyie ndugu zangu. Yamkini nikifanya hichi kitu, ile picha ya mfalme itaonekanika. Ule mstari wa 16, Biblia inasema hivi. Esther mlango wa 4 mstari wa 16. Esther akamwambia Mordekai na wale Wayahudi wengine, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, wafunge 3 kavu. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Mwambie jirani yako, kinyume cha sheria. Kinyume cha sheria. Nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Maana yake Esther akasema, hili jambo lililoko mbele yangu, nikisema niende nikambembeleze mfalme haitawezekana. Nikisema nijaribu kutafuta watu wakaongea na mfalme haitawezekana. Mimi ni mke wa mfalme, lakini kiukweli hata nifanye chochote sitaweza. Ila kuna jambo moja limebaki, kwamba tufunge na kuomba. Mtafunga nyie na mimi Esther nitafunga na kuomba. Alafu anasema pale, tukishamaliza maombi kuna kitu kimoja nitakifanya. Nitaingia kwa mfalme. Alafu sitaingia kwa mfalme kawaida, nitaingia kinyume cha sheria. Sijui kama unaelewa maana lile neno. Maana yake Esther anajaribu kusema, kiukweli mimi kama Esther si deserve kuingia kwa mfalme. Si deserve kuingia na kumuona huyu mfalme. Nina picha yake ndani, lakini kuiona kwenye macho, mimi kama Esther ni kinyume cha sheria. Lakini ili niweze kufanya hivyo vitu ambavyo ni kinyume cha sheria ya kibinadamu, lazima tuende katika sheria ya ulimwengu wa roho. Ndio maana akawaambia fungeni na muombe. Maanake mkifunga na kuomba, mimi kama Esther nitaenda kwa mfalme kinyume cha sheria. Maana yake nitaenda nione kitu ambacho kwa mazingira ya kikawaida sikutakiwa kuona. Kwa mazingira ya kustahili kwangu sikustahili kumwona mfalme. Ndio maana ninaenda kinyume cha sheria. Maana yake Esther alisema kuna kitu kitatokea mkishaomba. Na mkishaomba hicho kitu kikiwa ndani yangu, Kitanifanya nikienda mbele za mfalme, japokuwa ni kinyume cha sheria, sitakufa. Sasa tuone baada ya maombi, kile kitabu cha Esther mlango wa 5 mstari wa 2. Nini kilitokea? Esther mlango wa 5 mstari wa 2. Biblia inasema walipofanya yale maombi, wamemaliza kufunga, wamemwomba Mungu. Esther mlango wa 5 mstari wa 2, Biblia inasema ikawa mfalme alipomuona Malkia Esther amesimama uani. Maanake Esther alipoenda mbele za mfalme, anaenda kinyume cha sheria. Biblia inasema hivi, yeye akapata kibali machoni pake. Alafu akasema naye mfalme akamnyoshea Esther fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esther akakaribia, akaigusa ncha ya fimbo. Maanake nini Biblia inajaribu kutuonyesha? Yale maombi waliomba kina Mordekai na wale wa Israeli wote, Esther alivyosema wafunge, walikuwa wanaomba ili Esther avalishwe vazi, kiasi kwamba Esther akienda mbele za mfalme, mfalme asimuone Esther. Ndio maana Biblia inasema yeye akapata kibali machoni pake. Maana yake yale maombi yalimtengenezea Esther vazi linaloitwa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Yale maombi yalimtengenezea Esther vazi linaloitwa kibali. Na Biblia inasema aliingia kinyume cha sheria. Maana yake kibali inafungua mlango wa kupata kitu ambacho ni kinyume cha sheria ya kibinadamu. Kitu Mungu alichosema atakifanya jioni ya leo ni kwamba baada ya sisi kuomba, ataenda kutuvika vazi la kibali. Anasema ataenda kutuvika vazi la kibali. Maanake kuna maeneo ambayo ulikuwa unaona haudeserve kabisa. Kuna picha ulikuwa nao ndani lakini ulikuwa unaona I don't deserve hii picha. Lakini leo Mungu ataenda kuviolate the law. Ataenda kuviolate the law. Maana yake utaenda kufanya kitu ambacho ni kinyume cha sheria. Tunajua kuna sheria kwenye uchumi, kuna sheria kwenye biashara. Lazima ufanye biashara miaka 3 ndio uanze kupata tenda kubwa. Lakini hichi kibali utakachokipata leo, utafungua biashara kesho na mwezi ujao utapata tenda kubwa. Tunajua kuna sheria kwenye ndoa ya kwamba lazima mdate miezi 6, miezi 7, mwaka mmoja. Lakini kile kibali ambacho Mungu atakupa, utaenda kuingia kwenye ndoa kinyume cha sheria. Maana yake yule boyfriend akiwa anakuangalia, atakuwa hakuoni wewe na ile miezi michache, lakini atakuwa anaona kile kibali kilichovikwa kama vazi kwako. Sio kama unaelewa ninachokisema. Inawezekana wanasema kikawaida mpaka benki ikukopeshe, kisheria unahitaji upate hichi na hichi na hichi, lakini Biblia inasema utakapovikwa vazi la kibali, yule manager wa benki akiangalia biashara yako atasema tulikuwa tunasubiri biashara kama hii. Watashangaa umepataje pataje huo mkopo, lakini utasema manager atasema tulikuwa tunasubiri biashara kama hii. Utaenda mahali kuomba visa, zile visa ambazo kisheria lazima uonyeshe umetoka wapi, unatumwa na nani na kampuni gani, hizo ni sheria. Lakini mbele ya hichi kibali, ili vazi, maana yake katikati ya hiyo visa Mungu atafungua mlango bila wewe kujua ni sheria gani imetumika. Ngoja nikwambie, kuna picha ambazo Mungu ametupa kwenye maisha yetu ambazo katika akili ya kibinadamu haziwezekaniki. It is not possible. Hauwezi kibinadamu, kwa shule uliosoma, kwa sehemu ulipozaliwa, kwa nchi unayoishi, kwa mkoa uliopo, kwa watu unaowafahamu, it is not possible. Kuna picha ambayo Mungu ameiweka ndani yako ambayo ukiangalia kibinadamu, I'm telling you it is not possible. Esther alipokuwa anaangalia kwenda kwa mfalme, akasema kibinadamu it is not possible. Hakuna namna, nitaendaje kwa mfalme? Nikifanya mambo kwa sheria siwezi kwenda kwa mfalme. Lakini ninajua kuna kitu kimoja, nikivikwa ili vazi la kibali, maanake nitaweza kufanya vile vitu ambavyo sheria ya kibinadamu haikubali.
Maana yake Mungu amenituma nikwambie hiyo picha aliyokupa ndani yako ni halisi. Ile picha Mungu aliyokusemesha kuhusu biashara, kuhusu kazi, kuhusu shule yako, kuhusu ndoa yako, ni picha halisi sana. Ni picha halisi kuliko unavyofikiri. Ile kwamba kibinadamu unaona haiwezekaniki, haiondoi uhalisia wa ile picha. Kutokuwezekanika kwa kitu kibinadamu hakuondoi uhalisia wa picha. Ndio maana Mungu ameleta vazi la kibali, ambalo hili vazi litatupa namna ya kupita kwenye vitu ambavyo uhalisia wa kibinadamu unasema haiwezekaniki. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kuomba jioni ya leo. Mimi sijui picha Mungu aliyokupa ni ipi, lakini nitatamani uombe kama mtu mwenye picha ndani. Kipindi cha Esther, it was a matter of life and death. Lazima ile picha Mungu aliyokupa kuhusu biashara yako, ile picha Mungu aliyokupa kuhusu kampuni yako, it should be a matter of life and death. Omba kama vile unajua kabisa Mungu usiponijibu ninaenda kufa. Ile picha ulionipa ni very clear, lakini naona siwezi kuifikia. Kwa hiyo nitaomba mpaka uone ninastahili kuvikwa hilo vazi la kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa natamani tuingie kwenye maombi tuombe. Na as long as Mungu ameleta hili neno, maana yake Roho Mtakatifu yuko tayari kutuvika hili vazi. Sijui kama unaelewa. As long as ameleta hili neno, maana yake kuna mtu mmoja ambaye Mungu amemkusudia. Sijui huyo mtu mmoja ni nani, lakini natamani huyo mtu mmoja awe ni wewe. Tumestruggle kwa muda mrefu. Siku zetu 30 sijui ni ngapi kwako. Inawezekana ni miaka miwili, ni miaka 6. Lakini tutaingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na tuwe na uhakika kabisa kuna kitu Mungu ataenda kutenda kwa ajili yetu jioni ya leo. Praise team, naomba juu. Kwa tutaingia kwenye maombi. Natamani uombe kwa kumaanisha. Hawa kina Esther walifunga siku 3. Biblia inasema usiku hata mchana hawakula. Ile revelation ya kufunga tatu kavu ilianzia hapa. Iko kwenye Biblia. Lakini sisi tutaenda kwa hii neema ambayo Mungu ametupa, kwa hizi dakika chache ambazo tutaomba, maombi yetu yana nguvu kama yalivyokuwa kipindi cha Esther. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hizi dakika chache, isikusumbue kama umeshakata tamaa sana, lakini kuna picha Mungu alikuonyeshaga kuhusu hiyo biashara. Hata kama saizi biashara yako unaona ina changamoto, hata kama saizi ndoa yako, kazi yako, popote kuna picha. Kwa hiyo tuombe kwa mzigo. As long as Mungu ametupa kibali cha kuomba, maana yake yuko tayari ile picha kuileta kwenye uhalisia tena. Kwa hiyo tutakuwa na prayer point mbili. Ukisoma kipindi cha Esther, kuna dhambi ilitokea ambayo ilimfanya mfalme asitake kuonana na mtu yoyote. Sitaingia huko sasa hivi. Lakini kuna kitu kilitokea ndo kilimfanya mfalme asionane na mtu yoyote. Maana yake kuna zile picha tulikuwa nazo kwa muda mrefu, lakini yamkini kuna vitu vilitokea kwenye maisha yetu ambavyo vikatufanya ile picha tulianza kuiona, lakini sasa hatuioni tena. Tulianza kuona kazi yetu ikiwa nzuri, lakini sasa tunaona inadidimia. Tulianza kuona uchumi wetu, afya yetu. Kwa tutaenda mbele za Mungu kwa toba. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda mbele za Mungu kuomba rehema na toba, ili kama kuna chochote kilicholeta uhalali wa sisi kutokuziona hizi picha zetu, kutokuona haya maono ambao Mungu aliyasema na sisi, Mungu akarehemu na huo uhalali ukaondoke. Lakini prayer point ya pili, nitatamani uombe ni eneo gani ambalo unatamani kuona kibali. Na hapa Roho Mtakatifu hajatupa limit. Ni kwenye eneo gani ambalo kuna picha unataka kuiona, lakini unataka Mungu akuvike vazi kama alilomvika Esther la kibali. Sasa hapa natamani uombe kwa kumaanisha. Nimekwambia kuna vitu ukivifanya kwa nguvu zako hautaweza. Utajaribu, hautaweza.
Sasa hayo maeneo ambayo unayaona kabisa hayawezekaniki, lakini as long as ni picha Mungu alishaiweka ndani yako, maana yake kuna namna inawezekanika. Hayo maeneo tutaenda kuyataja kwenye prayer point yetu ya pili. Tumwambie Mungu ninatamani nisogee kwenye biashara, lakini najua kisheria siwezi kwenda. Ninatamani vazi lako la kibali. Natamani nipate ajira, lakini najua kisheria kutokana na vyeti vyangu siwezi kupata, lakini natamani unipe vazi la kibali kwenye ile interview. Tutaenda kuyataja hayo maeneo, tutaomba kwa kumaanisha. Halafu baada ya hapo tutaenda kumruhusu Roho Mtakatifu, na ataenda kupita na kutuvika hichi kibali. Bwana Yesu asifiwe. Ataenda kupita na kutuvika hichi kibali. Natamani uombe, tengeneza muujiza wako. Mimi kama mtumishi wa Mungu niko tayari. Kule mbinguni Roho Mtakatifu na malaika zake kuko tayari. Ni sisi kujiweka tayari. Bwana Yesu asifiwe. Na naamini wote hapa tuko tayari. Amen. Wangapi tuko tayari? Kwa natamani unavoomba, omba kwa hasira. Esther alikuwa na picha ya mfalme ambao kwa muda mrefu hajaiona. Omba kutokana na ile picha ambayo unatamani kuona. Tenda rehema, Mungu aturehemu na atutakase. Prayer point ya pili, tutataja hizi picha. Na uwe na uhakika tutakapotoka hapa, tutatoka tukiwa na mavazi mapya. Tutatoka tukiwa na vazi jipya. Simama hapo ulipo. Tutaenda kumwabudu Mungu. Tamani uombe. This is a very personal thing. Ukiangalia kipindi cha Esther, Esther sio tu kwamba aliwaambia watu wengine waombe. Biblia inasema aliomba, alafu akasema mimi mwenyewe kama malkia na mimi nitaomba. Kwa maana yake ni is very personal. Usimwangalie jirani yako. Kitu kimoja cha kukumbuka kila wakati. Kitu kimoja cha kukumbuka. Kila mmoja anaomba sawa sawa na picha alionayo. Mwingine anaweza akaomba kidogo, yamkini picha yake ni ndogo. Mwingine anaweza akaomba kwa kutegea, yamkini Mungu kampa picha ndogo. Sijui Mungu amekupa picha ya ukubwa kiasi gani. Biblia inasema Esther aliomba, lakini alikuwa anaomba akiwa anajua amebeba maisha ya watu walioko nyuma yake. Kuna watu ambao Mungu ametuweka. Wewe unajiona uko hapa tu peke yako, lakini kuna maisha ya watu wengi sana yako nyuma yako. Kuna maisha ya watu wengi sana yanakutegemea kuomba kwako. Yamkini Esther angetegea akasema mimi siombi, ombeni nyie. Israeli nzima ingemdai. Na Mordekai akasema hivi, akasema jambo zuri sana. Akasema Esther, usifikiri kwamba ulikuwa malkia tu kwa sababu wewe malkia. Ulikuwa malkia kwa ajili ya wakati kama huu. Neno la Mungu linakuja kwa ajili yako. Mungu hakukuleta reality ili uwe mtu wa kawaida. Alikuleta reality kwa ajili ya muda kama huu. Maana yake kuna watu wako nyuma yako. Wewe ndio Esther wa leo. Usipoomba hakuna mtu mwingine ataomba. You are the Esther of your family. Maana yake lazima usimame kwenye nafasi yako. Lazima usimame. Usiombe kwa kumwangalia jirani yako. Omba kwa kuangalia vile vitu vilivyoko nyuma yako. Omba kwa kuangalia yale maelfu na maelfu. Ndani yetu kuna picha ambazo kuna maelfu na maelfu ya watu wanasubiri hizo ajira. Tuzitengeneze kwenye picha zilizoko ndani yetu. Ndani yetu kuna picha za utumishi ambazo maelfu na maelfu ya watu wanasubiri ili tusimame kama watumishi, ili Mungu awaguse kupitia zile picha. Kwa natamani uende kuomba ukimaanisha. Omba as if it is a matter of life and death. Karibu.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo
Very prophetic song, very prophetic. That is a very prophetic song. Yes. This is not only a song.
makubwa, unaweza Yesu.
Huu sio wimbo tu. I want you to tell him, tell him, yes.
Bwana unaweza kufanya,
Make it very personal song.
Unaweza
Imba kama uko peke yako na yeye, peke yako na yeye.
yaliyo makubwa, unaweza
Yes. Yes.
we Yesu, Bwana unaweza,
Yes.
na kuamini Yesu
It's not only a song. Sio wimbo tu. It's a declaration before the Lord.
yaliyo makubwa, unaweza,
Yes. I want you to sing before him.
unaweza, Bwana unaweza,
Sing before him. Sing before him. He is able, anaweza. Make it very personal.
unaweza kweli yaliyo Bwana, yaliyoshindikana kwa wanadamu, yaliyoshindikana ulimwenguni, Bwana unaweza,
You have that ability, oh God. You have that ability, oh Father. Sing before him. Sing him.
unaweza,
Sing to him. Anaweza, anaweza, anaweza.
bado nakuamini Yesu,
He is able. He is able. He has that ability.
yaliyo magumu unaweza, magumu unaweza.
Rapakore brihato zeterere brohota. Rapakore de brahate zetere.
Ewe Yesu, we Yesu, zaidi ya niombavyo, zaidi ya niwazavyo.
Yes. Yes, yes, yes. Make it a declaration. This is not a song. Huwa haujawahi kuwa wimbo. It's a declaration. It's a declaration.
Bwana unaweza, Yesu unaweza, Mfalme unaweza, nakuamini unaweza.
It has never been a song. This has never been a song. It has never been a song. It's a declaration. You can't have a song like this.
We Yesu, we Yesu, we Yesu, we Yesu, zaidi ya niombavyo, zaidi ya niwazavyo.
Hawezi kuwa na wimbo kama huu. This is a declaration. Mwambie, yes. Zaidi sana, zaidi, yes. Zaidi, zaidi. Sijui unawaza nini, lakini ni zaidi.
Unaweza kubadilisha, unaweza kutengeneza, unaweza kufariji, unaweza kuinua.
Sijui una picha gani, lakini ni zaidi. He has ability to do. He has ability.
We Yesu, we Yesu, unaweza.
Rapakorede. Yes. Yes. Sijui una picha gani.
Baba unaweza.
Sijui una picha gani. Sijui mfalme wako ni nani. Lakini mwambie Mungu kwamba anaweza kutenda.
Yaliyo makubwa, Baba unaweza, Yesu unaweza, Baba unaweza.
He has that ability. Mwambie tena, mwambie, mwambie. Tell him, tell him. He has that ability. He has that ability. Rapakore brahate. I want you to tell him.
We Yesu, Bado nakuamini Yesu.
Declare before the Lord. Declare. Yes.
Baba, oh, makubwa, unaweza,
Mwambie tena zaidi ya niwazavyo, zaidi. Mwambie tena.
zaidi ya niombavyo, zaidi ya niwazavyo, niwazavyo.
Yes. Zaidi ya niombavyo. This is not a song. This is not a song. This is not a song.
Wewe Yesu unaweza, wewe Baba unaweza, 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 unaweza.
Rapakore de brahato. I want you to declare. It's a declaration. Something is happening. Something is happening.
Zaidi ya niombavyo, zaidi ya niwazavyo.
I want you to just declare. Yes. Yes, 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 yes. Yes. He is doing.
Unatenda zaidi ya niwazavyo, unafanya zaidi ya niombavyo.
He is here. He is here. Declare.
Unaweza, unaweza.
Hebu mkumbushe tena. Mkumbushe tena kwamba anaweza kufanya zaidi ya niwazavyo.
Zaidi ya niombavyo, zaidi ya niwazavyo.
Hebu mkumbushe, inawezekana amesahau. Mkumbushe, yes. Tunamkumbusha kwamba anaweza kufanya. I want you to remind your God.
Yesu unaweza, Baba unaweza, Mfalme unaweza.
Amekuambia nini? Hebu mkumbushe kwa dakika moja. Tunamkumbusha tena. Yes.
We Yesu, we Yesu,
Inawezekana hajasikia, inawezekana hajasikia, mkumbushe.
zaidi ya niombavyo, zaidi ya
Yes, yes. Rapakore de brahatezete. Lord, we are declaring before you. We know you as our God.
We know you, we know you. Tunakujua. Tunakujua. We know you. Tunakujua. Tunakujua.
Zaidi ya
Yes, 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 yes.
niombapo, zaidi ya
Rapakore de brahateze. Karabratozete. Yes.
unaweza, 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 unaweza,
Karabratozete. Something is happening in this place. Something is happening. Connect yourself to this glory. Connect yourself to this glory. Something is happening here. Connect yourself to this glory. Usiache utukufu ukupite.
bado nakuamini
Usiache utukufu ukupite. Connect yourself to this glory. Connect yourself. Karabrato zete. Rekerere brahato. Karabrato zete. Rapakore de brahato. Tamani uende mbele za Bwana kwa dakika chache, kwa dakika 5, nenda mbele za Bwana. Nenda mbele za Bwana kwa moyo wa toba. Atashuka kufanya kitu baada ya muda mchache. Lakini tunatamani twende mbele zake kwa toba, kwa toba, ili atakapokuwa anashuka na kutugusa, atukute tuko tayari, atukute tuko tayari. Sijui ile picha iliyoko mbele yako ni nini kilileta uhalali ukashindwa kuiona tena. Sijui ile picha iliyoko mbele yako, yule mfalme aliyoko mbele yako, ni kitu gani kilitokea hata sasa huwezi kumuona tena. Sijui siku zako 30 ni ngapi, sijui siku zako 30 ni ngapi. Inawezekana kwa miaka 4, kwa miaka 5 umeshindwa kuona chochote kwenye uchumi wako, umeshindwa kuona chochote kwenye kampuni yako. Hatuwezi kujihesabia haki, lazima tuende mbele za Bwana kwa toba. Hata Esta alienda kwa toba, aliwaambia kina Mordekai kwamba fungeni siku 3, mkaombe toba, mkaombe toba, mkaombe toba. I want you to pray. Sijui hiyo picha iliyoko mbele yako ni kitu gani kilitokea? Ni kitu gani kilitokea? Inawezekana shetani amepata uhalali wa kutesa familia yenu. Amepata uhalali kwa miaka mingi, ameitesa familia yenu. Kuna picha unaiona kwa ndani, lakini hamna mtu kwenye familia yenu amewahi kufika. Kuna picha unaiona kwa ndani, lakini hamna mtu kwenye ukoo wenu amewahi kufika. Kuna picha unaiona kwa ndani, lakini hamna mtu kwenye taifa lako amewahi kufika. Lazima uende mbele za Bwana kwa toba. Lazima uende mbele za Bwana kwa toba. Hatujui ni uhalali gani umekaa hapo, lakini hamna uhalali wowote wenye uhalali zaidi ya damu ya Yesu. Hakuna uhalali wowote unaoweza kunena laana ambao damu ya Yesu haiwezi kunena baraka. Damu ya Yesu inaenda kunena baraka. Haijalishi ni laana gani imetamkiwa kwako. Hata leo huwezi kumuona huyo mfalme mbele yako, hauwezi kuona hayo maono Mungu aliyokuwekea mbele. Natamani uende mbele za Mungu kwa toba. Nenda mbele za Mungu kwa toba. Yes, nenda mbele za Bwana kwa toba. Inawezekana kuna wengine Mungu aliwaonyesha picha, lakini wakasema hizi picha ni kubwa sana, hizi picha ni kubwa sana, hizi picha ni kubwa sana. Na kwa kutokuamini kwako, Biblia inasema Yesu aliingia kwenye kijiji lakini akafanya miujiza michache kwa sababu hawakuamini vya kutosha. Hebu omba rehema na toba kwa ajili ya kushindwa kwako kuamini. Hebu omba rehema na toba. Kuna picha ambayo Mungu alikusemesha ambayo hamna mtu kwenye familia yenu amewahi kwenda, hamna mtu kwenye nchi yako amewahi kwenda, na ukasema kama Sara, ukacheka, ukasema itawezekanaje kwangu? Itawezekanaje kwangu? Yamkini ulikuwa haumjui huyu Mungu anayeweza kufanya vitu kinyume na sheria, anayeweza kufanya vitu kinyume na sheria, lakini leo ametuita tena. Nenda kuomba rehema kwake, omba rehema kwake, omba rehema kwake. Omba rehema, omba rehema. Wewe ndo Esta wa kwenu, wewe ndo Esta wa kwenu. Laiti kama Mungu angekufungua macho uone nani yuko nyuma yako, uone destiny za watu ulizozibeba, uone namna ambavyo nchi inakusubiria. Haujasoma kwenye Biblia. Biblia inasema ulimwengu wote unasubiriwa kuwekwa wazi kwa watoto wa Mungu, na wewe ni mtoto mmoja wapo wa Mungu. Ulimwengu unakusubiri, ulimwengu unakusubiri. Hebu omba rehema na toba, omba rehema na toba. Yamkini kuna muda mrefu umepoteza, yamkini kuna muda mrefu umepoteza, kuna muda mrefu umepoteza, kuna muda mrefu umepoteza. Yuko Mungu anayerejesha, yuko Mungu anayerejesha. He's our restorer, he's our restorer. Hebu omba rehema na toba. Omba rehema. Chochote kilichosimama kama uhalali wa wewe kutokufika kwenye hiyo picha iliyoko ndani yako, wewe kutokufika kwenye yale maono, Kuna maono Mungu amekupa. Haujaja kuishi maisha ya kawaida. No, no, no. No. Mungu ameinvest ndani yako sana. Hauwezi kuishi maisha ya kawaida. It is not possible. It is not possible. Sio kwako. Sio kwako. Ambaye Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako. Hata kama unasema nina dhambi sana, lakini Yesu alikufa kwa ajili yetu. Tungali bado wenye dhambi, ndio Biblia inasema. Maana yake Yesu alipokuwa anakufa, alikuwa anajua iko siku ya leo ambayo utasimama kwenye nafasi yako. Utasimama kwenye nafasi yako. Utasimama kwenye nafasi yako. Tuna dakika mbili. Tuna dakika mbili. Tuna dakika mbili. Sijui shetani amepata wapi uhalali. Kipindi cha Esther kulikuwa kuna uhalali wa wao kutokumuona mfalme. Ile sheria iliwekwa kwa sababu ilikuwa ina uhalali. Ilikuwa ina uhalali. Sijui hiyo sheria iliyowekwa kwenye biashara yako ina uhalali gani? Hiyo sheria iliyowekwa usipate promotion ina uhalali gani? Hiyo sheria iliyowekwa ya kwamba usisafiri nje za nchi unaenda ina uhalali gani? Sijui hiyo sheria, sijui. Lakini iko damu ya Yesu. Iko damu ya Yesu ambayo inaweza, inaweza, inaweza wakufuta kila sheria iliyoandikwa, wakufuta kila sheria iliyoandikwa, kila uhalali, kila uhalali. Endelea hapo hapo kwenye prayer point ya pili. Kwenye prayer point ya pili. Sijui mfalme wako ni nani. Sijui ni mfalme gani. Sijui kuna picha gani ambayo imekaa ndani yako kwa muda mrefu. Umekuwa ukitamani kuiona umeshindwa. Umetamani kuiona umeshindwa. Ukiangalia kwenye familia yenu hakuna mtu amewahi kuiona. Ni picha gani? What vision? Ni maono gani ambayo Mungu amekusemesha kwa ajili ya biashara yako? Ni maono gani ambayo Mungu amekusemesha kwa ajili ya career yako? Ni maono gani ambayo Mungu amekusemesha kwa ajili ya utumishi wako? Ni picha gani iko ndani yako ambayo watu walioko nje hawaoni? Watu walioko nje hawaoni. Yamkini na wao hawana mzigo kama wa kwako. Watu walioko nje wakikuangalia hawakuelewi, lakini iko picha iko ndani yako. Yuko mfalme ambaye unatamani kumuona, lakini kwa siku 30 haujamuona. Kwa miaka 3 ndio siku 30 zako. Kwa miaka 6 tangia uzaliwe haujawahi kumuona huyu mfalme. Tangia uzaliwe haujawahi kumuona. Ukiuliza hata ndugu zako na ndugu zao na mababu na mababu hawajawahi kumuona, lakini hiyo picha iko ndani yako. Natamani uitaje hiyo picha. Itaje hiyo picha. Itaje, huyo ndo mfalme wako. Huyo ndo mfalme wako ambaye jioni ya leo tunatamani kuingia kinyume cha sheria. Tunatamani kuingia kinyume cha sheria, lakini natamani umtaje huyo mfalme. Umtaje huyo mfalme. Sijui ni picha gani iko. Sijui ni picha gani iko. Usitaje zile picha za kawaida. Hata kama wanasema haiwezekaniki. Hata kama wanasema haiwezekaniki, lakini hawajui vazi utakalovaa leo. Hawajui vazi utakalovaa leo. Wanasema haiwezekaniki, ni kweli, lakini kuna vazi la kibali ambalo litakufanya uweze kufanya vitu vilivyo kinyume na sheria, vilivyo kinyume na sheria. Natamani umtaje huyo mfalme, mtaje huyo mfalme, mtaje huyo mfalme. Mungu amekupa blank check. Amekupa cheki ambayo haijaandikwa chochote. Maana yake wewe andika, andika ni kitu gani umetamani kukiona kwa muda mrefu. Kitu gani umetamani kukiona kwa muda mrefu. What have you been struggling? Usitaje yale mambo madogo. Usitaje yale mambo madogo. Usitaje mambo yanayowezekanika kirahisi. Usitaje mambo yanayowezekanika kirahisi. Haujasoma habari za Esther. Siku 30. Siku 30. Malkia alishindwa kumuona mfalme. Siku 30. Siku 30. Nenda mbele za Bwana, taja hayo maeneo. Taja hayo maeneo. Mruhusu Roho Mtakatifu. Kuna wengine wakati tunaomba, Roho Mtakatifu anakukumbusha picha ambayo alikusemesha miaka mingi sana, miaka mingi, miaka mingi sana ya zamani. Na alipokusemesha hiyo picha ukasema hili jambo haliwezekaniki. Ukasema hili jambo haliwezekaniki. Lakini leo Roho Mtakatifu anakukumbusha ile picha, bado anakukumbusha. Ile picha bado nakukumbusha. Itaje hiyo picha. Usiombe sawasawa na unachoona kinawezekanika. Omba sawasawa na uwezo wa Mungu ambaye ameshuka kwa ajili ya kutugusa. Usiombe sawasawa na akili zako, lakini omba sawasawa na uwezo wa Mungu unayemwomba. Usiombe sawasawa na akili zako, omba sawasawa na uwezo wa Mungu unayemwomba. Our God is too powerful.
Our God is too powerful. Ana uwezo mkubwa sana. Hatuwezi kwenda kwake tukaomba vitu vidogo. Hatuwezi kwenda kwake tukaomba vitu vinavyowezekanika. Haijalishi mfalme wako ni mkubwa kiasi gani. Inawezekana kwenu huyu mfalme hajawahi kuonekanika miaka 20. Inawezekana kwenu huyu mfalme hajawahi kuonekanika miaka na miaka, lakini wewe umechaguliwa kwa ajili ya nyakati kama hizi. Wewe ndo Esther wa leo. Umechaguliwa kwa ajili ya nyakati kama hizi. Umechaguliwa kwa ajili ya nyakati kama hizi. This is your season. This is your time. Usiposimama na kuomba, who will pray? If you don't pray, who will pray? Usiposimama na kumuona huyo mfalme, ni nani atamuona? Ni nani atamuona? Ni nani atamuona? I want you to pray. Bado haujaomba. Bado haujaomba. Roho Mtakatifu ananiambia kuna wafalme wengi wanatakiwa waonekanike jioni ya leo. Kuna wafalme wengi, lakini tunatakiwa tupewe tu hilo vazi la kibali. Hilo vazi la kibali, ili tutakapoenda kwa huyo mfalme wa uchumi, huyo mfalme wa uzao, huyo mfalme wa ndoa, huyo mfalme wa utumishi, tutakapoenda kwake tutakuwa na lile vazi la kibali, lile vazi. Na huyo mfalme atasema kama alivyomwambia Esther, sema lolote utakalo nami nitakupa. Mimi nakwambia baada ya leo uchumi utauliza, sema lolote, sema lolote, sema lolote. I'm telling you, I'm telling you, but you have to pray, pray, pray. Yes, I want you to pray. Something is happening. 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 Yes. As you pray, something is happening. Something is happening. I want you to pray. The presence of God is in this place. The presence of God is in this place. Mimi sijui ni picha gani. Omba, omba, bado dakika mbili, omba. Bado dakika mbili, omba. Mimi sijui ni mfalme gani yuko mbele yako. Sijui ni miaka mingapi haujamuona. Hata kama wengine wanaokuzunguka wanasema uko na mfalme, lakini wewe unajua uchumi wako ni changamoto. Wewe unajua afya yako ina shida. Wewe unajua biashara yako inakaribia kufungwa. Wanakuangalia huko kwenye kasri, wanakuangalia unaenda kwenye hiyo frame, lakini wewe unajua miaka mitatu, miaka mitatu haujapata faida. Wewe unajua, wanakuona unafurahi. Natamani umtaje huyo mfalme. Natamani umtaje huyo mfalme, kwa sababu Mungu ataenda kukuvika vazi sawa sawa na huyo mfalme unayemtaja. Biblia inasema kipindi cha Elisha alimwambia yule mfalme, piga mishale mingi, usipige michache. Piga mishale mingi. Yule mfalme akapiga minne tu. Elisha akamwambia ungepiga mitano au sita. Ungepiga mitano au sita. Natamani uwataje, uwataje. Taja haya maeneo. Yamekaa kama picha tu ndani. Nilikuwa natamani tuingie mbele, lakini Roho Mtakatifu anasema bado kuna watu, kuna picha Mungu amekuwekea kwa muda mrefu. Kuna picha ambayo unajua ukivuka wewe ni familia yako yote itavuka. Kuna watu ambao Mungu amewekea maono ya kuajiri watu wengi sana. Kuna watu ambao Mungu amewekea maono ya kuajiri watu wengi. Na ulipopata hiyo picha ukafikiri ni picha tu, haiwezekaniki. Ukafikiri ni picha tu, haiwezekaniki. Roho Mtakatifu anakukumbusha leo, mtaje huyo ndo mfalme wako. Kuna watu Mungu amewekea picha za international organizations kwamba hawatafanya Tanzania tu, lakini watafanya internationally. Lakini waliposikia wakasema hii ni picha tu, haiwezekaniki. Kisheria hatuwezi, kisheria hatuwezi. Natamani uitaje hiyo picha. Kuna watu Mungu amewekea picha za biashara kubwa, biashara za kimataifa, fedha za kigeni, amewekea hiyo picha. Lakini ukiuangalia uhalisia, unajua kuna siku 30 haujaingia kwa mfalme. Kuna siku 30 haujapata hata 100,000, hata 10,000. Lakini Mungu amekupa picha ya fedha za kigeni. Ile picha ni halisi sana. Ile picha ni halisi sana. Natamani uitaje hiyo picha. Taja hiyo picha tu. Taja hiyo picha kwa dakika moja. Taja hiyo picha kwa dakika moja. Taja hiyo picha kwa dakika moja. I'm here to tell you, ile picha Mungu aliyokupa ni halisi sana. Ile picha Mungu aliyokupa ni halisi sana. Haijalishi mazingira yako ni magumu kiasi gani.
Haijalishi unapita kwenye ukame kiasi gani, lakini chemchemi za maji ziko kwako. Haijalishi unapita kwenye ukame, lakini Mungu atakufungua macho kama Hajiri. Katikati ya jangwa utaenda kuona vijito vya maji. Ndio maana usisumbuliwe unapita kwenye jangwa. Wewe omba vile vijito vya maji Mungu alivyokuonyesha. Isisumbuliwe unapita kwenye jangwa. Wewe omba sawa sawa na yale maji Mungu aliyokuonyesha kwenye hiyo picha. Hata kama jangwa lako ni refu, lakini maji yako yamekaribia. Hata kama jangwa lako ni refu. Esther alikaa siku 30, siku 30 malkia amuoni mfalme. Wewe umekaa miaka 2 biashara hujafanya, miaka 3, lakini lia mbele za Bwana, lia mbele za Bwana.
You are Yahweh. Yeah. You are Yahweh.
Yes.
You are Yahweh. Yeah. You are Yahweh.
Something is happening.
You are Yahweh.
Something is happening.
Alpha and Omega.
Something is happening. Something is happening.
Yeah.
Yes.
You are Yahweh.
Just remind him who he is.
Yahweh is your name. Alpha and Omega.
Something is happening. Oh, rapitizitia.
Oh, you are Yahweh.
Something is happening here.
Yeah.
Something is happening.
You are Yahweh.
Yes. Yes.
You are Yahweh.
Something is happening. Something is happening.
Yeah. You are Yahweh.
Something, something.
You are Yahweh.
Oh, thank you.
You are Yahweh.
Something is happening.
Alpha and Omega.
Sing to him. Mwambie he is Yahweh. Sing unto him.
Yeah. You are Yahweh.
Sing unto him.
Alpha and Omega.
Sing unto him.
Alpha and Omega.
Sing unto him.
You are Yahweh.
Kuna wengine wakati unaimba, Roho Mtakatifu anashuka na kukujaza hapo.
Yahweh is your name.
Anashuka na kukuvika hilo vazi.
Yahweh is your name.
Just pray.
You
Just sing unto him. Just sing unto him. Just sing unto him. Just sing unto him.
Oh, you are Yahweh.
Yes.
Alpha and Omega, and Omega.
Sing unto him.
You are Yahweh. Alpha and Omega, and Omega. Wewe ni Yahweh.
Yes. He is Yahweh. He is Yahweh. He has an ability to do exceedingly above all we can ask or pray for or think of.
Wewe ni
Ana uwezo wa kufanya. Yes. Yes.
wewe ni Yahweh.
Yes. Yes.
Mwanzo tena mwisho, tena mwisho. Wewe ni Yahweh.
Yes.
Mwanzo tena mwisho.
Raprato zetizimando. Something is happening in this place. Tamani usikae kimya, endelea kuomba. Roho Mtakatifu anapita. Anapita mahali hapa, anapita mahali hapa. Ndio ule muda wake aliokuwa anausubiria. Tumeshaomba, tumeshaomba. Huu ndio ule muda wa kuingia kinyume cha sheria, kinyume cha sheria. Ndio ule muda, ndio ule muda, ndio ule muda. I want you to nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Something is happening in this place. Something is happening in this place. Something is happening in this place. Naona wingu linashuka. Naona wingu linashuka. Naona wingu linashuka. Something is happening. The Holy Spirit is in this place. The Holy Spirit is in this place. Rapakore de brahato. Zeketere mandore ketere brahato. Nasikia Roho Mtakatifu anasema ndani yangu. Roho Mtakatifu anasema ndani yangu. Esther hakupata kibali mbele ya watu wadogo. Hakupata kibali mbele za watu wadogo. Alipata kibali mbele za mfalme. Alipata kibali mbele za mfalme. Kuna watu jioni ya leo Mungu anawavisha kibali, anawavisha vazi la kibali kwa ajili ya kusimama mbele ya wakuu, kwa ajili ya kusimama mbele ya wakuu, mbele ya wakuu kwenye hiyo biashara, mbele ya wakuu kwenye hiyo kazi, mbele ya wakuu. Where are those people? Holy Spirit, locate them now. Locate them now. One after the other. I Release that grace. I release that anointing. I release that anointing. Ule upako ukatafutwe na wakuu, wakuu, wakuu wakakutafute, ukapate kibali kama alichokipata Esther. Anakiachia kwako, nakiachia kwako. Pokea, pokea, pokea hicho kibali. I release that grace. I release that grace. Yes, yes. Mbele ya wakuu, Holy Spirit, touch them now. Touch, touch, touch. Power of the Holy Ghost, touch, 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 touch. Rapatozeheta, touch, touch. Kile kibali wakuu wakakutafute, lile vazi likakusimamishe mbele ya maraisi, mbele ya mawaziri, mbele ya wakubwa, mbele ya wafanyabiashara wakubwa, wafanyabiashara wakubwa, wafanyabiashara wakubwa, ukapate kibali mbele zao, ukapate kibali mbele zao. Wale ambao ni role models wako, ukapate kibali mbele zao. Kuna watu umewaota kwa muda mrefu, umekuwa ukiona ni ndoto, lakini Roho Mtakatifu anakupa kibali mbele zao. Touch, pokea, pokea hicho kibali, pokea, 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 pokea. Yes. Naona Roho Mtakatifu ananikumbusha kuna watu wamekuwa wakiota kwa muda mrefu, wamekuwa wakiota kwa muda mrefu, wakiota watu wakubwa, wakiota kukutana na rais wa nchi, wakiota kukutana na head of international organization, wakiota kukutana na ma CEO wa makampuni makubwa. This is your portion. This is your portion. Wale waliokuwa na hizo ndoto walifikiri ndoto tu, lakini leo, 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 leo is your visitation, is your visitation, is your visitation. Zile ndoto ulizoota, zile ndoto, zile ndoto, zile ndoto, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakugusa, anakupa hilo vazi la kibali, anakupa vazi la kibali, anakupa vazi la kibali. Rapakotezete, something is in this place. Retazoprakatezete, repakote. Roho Mtakatifu ananikumbusha habari za Yusufu, ananikumbusha habari za Yusufu. Yusufu alitoka akaenda kwenye nchi ya ugenini, lakini Biblia inasema alipokuwa kwenye nchi ya ugenini ambapo hakuna mtu anamfahamu, Biblia inasema Yusufu akapata kibali mbele za mkuu wa gereza. My Lord, my God. Akapata kibali mbele za Farao. Kuna watu wako hapa, Mungu anaenda kuwavika vazi la kibali zile nchi za kigeni, kila nchi ya kigeni, kila nchi ya kigeni. Holy Spirit, waguse hao watu, wale watu ambao hawatakiwi kukaa Tanzania, mfalme wao yuko kwenye nchi za kigeni, wale watu wanaotakiwa kushika pesa za kigeni kama ilivyokuwa kwa Yusufu. Yusufu alipata kibali Misri. Wale wanaotakiwa kushika pesa za kigeni, Holy Spirit, touch them now, touch them now, touch them now. That foreign currency, that foreign currency, zile pesa za kigeni, wale wanaotakiwa kuvuka mipaka, wale wanaotakiwa kuvuka mipaka, you are unlimited, you are unstoppable. I release that grace. Ukavuka hiyo mipaka, ukavuka hiyo mipaka, ukavuka hiyo mipaka, ukavuka hiyo mipaka, ukavuke mipaka, ukavuke mipaka. Yes, yes. Ukavuka hiyo mipaka, ukavuka hiyo mipaka. Wale ambao biashara zao zinatakiwa zivuke mipaka, zinatakiwa zivuke mipaka. Wale ambao biashara zinatakiwa zivuke mipaka, Bwana anakuvika hilo vazi la kibali, anakuvika hilo vazi la kibali. Hauta struggle kupata visa, hauta struggle kupata visa. I release that grace. Ninaachia, naachia, pokea, pokea. Holy Spirit, touch them, touch them. That anointing, that anointing. Ule upako, ule upako uliokuwa juu ya Yusufu, ulikuwa juu ya Yusufu. Farao akasema, tupate wapi mtu kama huyu? I speak upon your life, oh Raprika. I speak upon your life. I speak upon your life. Mataifa ya kigeni yatakuja Tanzania na kukutafuta. Mataifa ya kigeni hautayatafuta wewe, hautayatafuta wewe, yatakuja na kukutafuta. Under this anointing, I declare, I declare.
I declare, oh rapakote ezetere mando. Yusufu alienda akauliza, Farao akauliza, tumpate wapi mtu kama huyu? I speak upon your life. Watakuuliza, tupate wapi mtu kama wewe? Tupate wapi mtu mwenye biashara kama yako? Tupate wapi mtu mwenye vigezo vya kwako? Tupate wapi mtu mwenye elimu kama yako? Watakutafuta. Yes. Yes. Roho Mtakatifu ananiambia liko kundi lingine. Biblia inaeleza kuhusu Isaka. Isaka alichimba visima. Akachimba kisima cha kwanza, wakamnyang'anya. Akachimba kisima cha pili, wakamnyang'anya. Akachimba cha tatu, wakamnyang'anya. Akachimba cha nne. Biblia inasema hawakumnyang'anya kile kisima. Alafu akakiita kile kisima Rehoboth. Rehoboth. Akasema hata sasa Bwana amenifanyizia nafasi. Bwana amenifanyizia nafasi. I speak upon your life. I speak upon your life. Mungu akakufanyizia nafasi popote ulipo. Mungu akakupe vazi la kibali ambalo utapata nafasi. I speak Rehoboth upon your life. I speak Rehoboth. Rehoboth. Ikawe kwako, ikawe kwako, ukapate nafasi, ukapate nafasi. Wale wanaotaka nafasi za kazi, wanataka nafasi za kujenga, nafasi za utumishi, nafasi za biashara. I speak Rehoboth upon your life. Rehoboth, Rehoboth. Bwana akakufanyizie nafasi, akakufanyizie nafasi kama ilivyokuwa kwa Isaka. Let it be upon your life. Let it be upon your life. Rapakotezete. Reketeze mando rekerere. Sing before him again. He is Yahweh. He's a God who doesn't change. I want you to sing before him.
You are Yahweh, Alpha and Omega.
Yes. Worship him in this place. He is a good God. He is a good God.
You are Yahweh, Alpha and Omega.
Oh, zetene manderekete. Kare prahati. Hare prahati.
You are Yahweh.
He is Yahweh. He is Yahweh.
Yeah. You are Yahweh.
Yes.
Come on, raise your voice, church. Say, you are Yahweh.
Yes.
You are Yahweh. Alpha and Omega.
Yes.
You are Yahweh. Alpha and Omega. And Omega. You are
Sing unto him. He is Yahweh.
the beginning and the end.
He is Yahweh. Yeye ndiye aliyetenda. Yeye ndiye aliyetenda.
You are
Ametuvika vazi la kibali. Ametuvika vazi la kibali.
the beginning and the
We are unstoppable. We are unstoppable. Sing unto him.
end. You are, you are
We are unstoppable. Ametuvika vazi la kibali. Kibali cha Bwana kinaenda na sisi.
Alpha and Omega, and Omega.
Kibali cha Bwana kinaenda na sisi.
You are, you are, you
Kibali cha Bwana kinaenda na sisi. You will not struggle. You will not struggle anymore.
Alpha and Omega, and Omega.
You will not struggle. You will not struggle. No more struggle.
You
You no more struggle. No more borders. Hakuna mipaka tena. Hakuna mipaka tena. Hakuna mipaka tena. Hakuna mipaka tena. Hakuna mipaka. Hakuna mipaka. Yes. Sing unto him. Sing unto him. Sing unto him. Sing. Mwimbie. Sing unto him.
Alpha and Omega. You are Yahweh.
Mshangilie Bwana kwa kile ambacho amekifanya jioni ya leo. Mshangilie zaidi, hayo yalikuwa ni makofi yako. Mshangilie ambaye amekuvisha vazi jipya. Mshangilie ambaye ameachilia kibali leo jioni ya leo. Mshangilie ambaye unatoka tofauti na ambavyo umeingia. Piga makofi zaidi.
Mwambie asante kwa hiki kibali. Mwambie asante kwa kunitofautisha. Mwambie asante, mshukuru, mshukuru, mshukuru. Piga makofi zaidi, piga makofi zaidi. Mwambie asante kwa kunitofautisha. Mwambie asante kwa kuniketisha na wakuu. Mwambie asante. Rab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 a. Rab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 a. Rabababababababa. Tunakushukuru, tunasema asante kwa mwanzo mpya.
Thank you, Jesus.
Asante kwa haya mavazi uliotuvisha. Asante kwa ajili ya hiko kibali ambacho umeachia kwenye kazi zetu.
Thank you, Jesus.
Asante kwa hicho kibali ambacho umeachia kwenye utumishi wetu.
We give you glory.
Asante kwa ajili ya hiko kibali ambacho umeachilia kwenye hizo biashara.
We give you glory.
Asante kwa ajili ya hiko kibali ambacho umeachia kwenye hizo project. Rama mama mama mama. Nasi tunakushangilia.